Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwa nini Diamond hajasema chochote baada ya kuona hii ngoma ya Disconnect Harmonize featuring Marioo?
Aseme chochote kuhusu nini?
Kwamba nimeona vijana ngoma yenu.
Naomba wewe sasa nenda kamuongelee Kalima Story. Wewe si PTV, wote online. Wewe unaweza kwenda kumuongelea nani huyu? Nani tuseme tu hata Max.
Huyo huyo huyo.
Sijui huyo huyo yeye. Au nani unaweza kamuongelee wewe sasa tuone kama kibiashara wewe inakufaa. Kuna vitu vingine watu wana complain tu, lakini kibiashara havifai. Mimi nikamuongelee mtu ambaye anakula, anatafuta sehemu na ukula mimi. Yaani sehemu naulisha mimi familia, bro. Au sehemu mimi naofanya filamu yangu, sinema yangu, afu unakuja labda unaigusa mashine yangu ili uharibu material yaliyopo mle, afu nimetumia zaidi ya mamilioni ya hela. Na kwa kweli usilete masiara kwenye maisha bana. Mtu ana kweli. Umeelewa kitu bro? Sasa yeye aenda like au post Diamond ili imsaidie. Mbona yeye Harmonize haja nani haja like nani Komasava? Mpaka ka like Disconnect sijui ya nyimbo yao hii. Acheni hizo bana, mnatuchanganya. Alafu mashabiki bana ndo wanaozingua.
Shabiki hao.
Wanazingua kwa sababu wanataka kulazimisha vitu ambavyo haviwezekaniki, hata angelikuwa yeye hawezi.
Mbona Diamond kanyamaza hajasema chochote baada ya kuona ngoma?
Aseme nini? Kwani Harmonize amesema nini? Mwache.
Kwa hiyo Diamond angesema chochote kwenye hii ngoma ingekuwa yani ni support kubwa sana kwa Harmonize.
Ah, humu na akili. Hapo sasa umenipata. Sitaki kuendelea kuzungumza. Kwanza naomba tuishie hapa, sitaki kuendelea kuhojiwa. Una akili wewe. Yaani wewe ukuwa mwandishi wa habari tu, kwa sababu ndio maana mwandishi wa habari na mwigizaji kuna utofauti upo. Mwandishi wa habari ana asilimia 70, alafu mwigizaji ana asilimia kama 50. Mwandishi wa habari ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri mkubwa kuliko mwigizaji.
Mzee wa, yani wazee wa sini.
Wazee wa sini, kwa sababu mwandishi wa habari mna umbea ndani yake, alafu licha umbea ndani yenu mna uchoko choko choko, unamuuliza swali hili mtu unalizunguka hilo hilo, baadaye unamuuliza. Sasa tumewajua. Sitaki tena interview, imetosha.
Au labda Diamond yuko busy, yuko Dubai na Zuchu nini kwenye jangwa pale wanaendesha mapikipiki nini, ndio maana Diamond hajasema chochote.
Diamond akiposti yuko Dubai saizi, unajua hiyo alitoka juzi yuko Tanzania. Yule anaishi kama Osama bin Laden.
Platinum.
Diamond anaishi kama Osama bin Laden. Yaani akiposti yuko Zanzibar, ujue saizi yuko Bongo. Kwa ile posti uongo. Kwa ule muni yuko hapa hapa Bongo asharudi, hana ubizo wote. Ubizo wa comment kwa mfano tu nice. Viherufi vingapi? Viherufi vinne, si ndio? Ameshindwa nafikiri.
Lakini unamuonaje Diamond kwenye muziki wake hapa alipofika?
Hii, sasa unaongelea, nimekwambia lile jini, yani ile lishajitafuta limejipata.
Platinum jini.
Lishajipata jini lile.
Sasa kwa nini Diamond hajawahi kushinda tuzo kubwa ya BET? Tuliona mwaka juzi 2021 Diamond alienda Marekani na mavazi ya Kimasai, lakini alirudi mikono mitupu bila tuzo.
Ameshinda Mnigeria wenu.
Burna Boy, mzee wa kilomita.
Ngoja nikwambie kitu. Tungekuwa Tanzania tunausapoti mziki wetu vizuri
vyema kabisa,
kwa kuona huyu mtu wetu ndio anaenda kupeperusha bendera, brother, Diamond angechukua tunzo
ya BET.
Ila kwa sababu wa Tanzania ni wanafiki, alafu hatutaki cha kwetu, ni ile nabii akubariki kwao kumfikisha sehemu ya Burna Boy, inabidi atumie nguvu yake yeye mwenyewe, lakini asitegemee si wa Tanzania tunampa kula. Sisi ni wanafiki. Umeona wenzetu wa Nigeria wana tabia moja, wanapokuta mtu wao anapambana na mtu wa nchi nyingine, wanaungana pamoja kumpa nguvu. Hivi unahisi Tanzania tungeungana wote kwamba tunampush udogo Diamond ndio icon yetu, Diamond angekuwa hapo mpaka leo, angekuwa zaidi hapo. Pale unapoona amefika ni nguvu yake. Hapo hapo tunajua tuna wasanii wetu, kuna Harmonize, kuna Alikiba. Hao watu wakiwa wanagombania tunzo nje, tuwapush. Sisi utakuta alikuwa na ugomvi na Burna Boy, bado tunamkandamiza Diamond tena ashindwe. Hatumpigii kura Diamond, tunampigia wengine Burna Boy. Huo ni ufala au akili gani? Kwamba tunaenda kumpa kula mtu wa Nigeria ambaye yani hana faida kwetu. Bora ya Diamond tunaonaga hata misaada, mara ametoa huku misaada, amesaidia Watanzania wenzetu. Burna Boy alikuja toka lini kusaidia misaada huku? Kwa kuna vitu vingine kweli Diamond pengine ana mabaya yake, lakini ana mazuri yake pia.
Uliona Mwijaku alimpigia kura Burna Boy na Mwijaku akatoka nje usiku akasema kwamba amkeni, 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 msanii wenu Diamond haitotokea kushinda tuzo ya BET na ameshakosa tayari kabisa huko Marekani.
Yaani kuna watu ambao kiufahamu tu anatafuta trending lakini akili ndogo. Bro, mimi niko hivi. Mimi hapa ye Simba sawa, lakini akitoka Yanga kwenda kucheza na mtu wa nje kutoka hapa from now. Umeelewa kitu bro? Mimi nakuwa Yanga. Mimi ni mzalendo
wa nyumbani, mwananchi.
Nyumbani. Bro, mimi siwezi nikaenda na wewe South Africa na kuona mtoto wa Tanzania unapigwa, mimi niangalie, hiyo ngumu, hiyo ngumu bro.
Sawa. Ile kauli ambayo Mwijaku alizungumza kwamba haitotokea Diamond kuja kuchukua tuzo ya BET, huyo msanii wenu hatochukua tuzo ya BET tena, niko hapa.
Sasa wewe unachokizungumza, mchawi ni ndugu yako, kwa sababu huwezi kumuua mtu wako wa ndani. Mchawi anakuua anayekujua. Mchawi unaambia ni ndugu, si ndio? Eh? Diamond anapopambana na mtu wa nje, mchawi si Mtanzania mwenzie ambaye ndio ndugu. Kwa mchawi ndugu, kwa hiyo ule ni uchawi. Yaani uchawi sio lazima mtu mkujenga kapela ange huo uchawi wengine macho maana ule ni uchawi. Haijalishi yeye wana ugomvi gani, labda ilitokea nini, sijui nini. Anasahau nyuma huyo huyo alikuwa anampalilia afu anampa hela. Umeelewa? Hey, Diamond, wewe noma. Hey, Diamond. Yaani si amachawa hawa. Da, hebu tuache bwana.
Wewe ni uchawa tu.
Uchawa. Uchawa, uchawa. Kwa sababu anaamini akifanya hivi anapata trending. Si ndio? Utasifiwa. Lakini unasahau yule kesho unaweza ukamwambia bro, nina shida na 500,000.
We.
Familia yangu bwana imeyumba kodi.
Ana jumba la bilioni 1.3 yule.
Unajua nyumba ya bilioni 3 point nini wewe? Bilioni 2 sijui ya bilioni 1.3. Unaijua nyumba wewe ya bilioni 1.3?
Wewe hujaona lile gorofa?
Bro, tafuta kandarasi wenye akili zao. Yule anaropoka. Ana maisha sawa ya kawaida, lakini sio kwamba yale ya kwamba eti mimi nina jumba hili bilioni 1. Angekuwa anatangaza nyumba za milioni 1, milioni 3 kule sijui milioni 2, milioni 10 zile. Angalia nyumba ya milioni 10 anayetangaza ilivyo kali, afu nenda kasaminishe nyumba anayokaa yeye ile kwamba je inakuwaje?
Ile ina swimming juu.
Swimming juu uongo bro. Lakini Mwijaku kwa sifa alizokuwa naye kwa dada Deki, kwanza yule jamaa angeenda kununulia gari moja la kifahari vibaya, na vigari ana kiarufa hadi ana gari kingine si gari gani Nissan kinini Nissan nini ile.
Yule anamiliki Alphard, anamiliki Dualis.
Blaza Alphard namba D tu unapata hapo, ukienda hapa unazipata hadi milioni 10 15. Ukiuliza Alphard hata mwenyewe namiliki Alphard tu. Alphard ni kitu gani bro? Alphard siwezi kukaa alafu nikavimba nikamwambia na Alphard gari. Wakati wenzetu Alphard hizo za watoto shuleni, wenzetu hizo Alphard unazizungumzia hizo sawa, wanafanyia production kama yangu tu unafanyia mambo ya production. Lakini siwezi kukaa eti mbele za wanaume nikamwambia mimi nina gari.
E bwana, huyo ni Odemba Filamu tayari kabisa amezungumza vitu vingi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa. Tumezungumza bwana mambo mengi sana. Cha muhimu ni kwamba una scroll down hapo chini, una scroll hapo chini, unashusha comment hapo, unaandika comment chochote nini ili maisha yaweze kwenda sawa. One love, unyama ni mwingi sana. Tunaishia hapo kwa siku hii ya leo.
Asante. Niseme tu kwamba bwana, si unatangaza PTV tu, waambie na unyama tamthilia inaitwa Siku Mbaya.
Siku Mbaya.
Yes, iko YouTube wanaandika Wasa TV, wakiandika Wasa TV wanapata kazi inaitwa Siku Mbaya. Wanamzungumzia mtu ambaye alikufa lakini bado anaishi. Yes. Anaongea na watu wamsikii wala wamuoni. Utaenda kujifunza namna kwamba kuna watu wanaishi, yani kuna ile wanaita kiroho kwamba unaishi unaona kila kinachofanyika lakini upo. Umeelewa kitu? Unaona kila kitu lakini watu hawakusikii. Ukiongea mamako analia msiba kabisa, lakini wewe unamwambia mama nipo, lakini hakusikii. Wataenda kupata kitu kizuri, lakini pia wataenda kujifunza roho mbaya haitakiwi. Tunatakiwa kuishi kwa upendo. Lakini la mwisho wataenda kujifunza kwamba Mungu yupo.
Asante. Bwana, labda Instagram jina gani?
Odemba Film.
Odemba Film.
Yes. Yeah, Odemba TikTok Odemba Film, Instagram Odemba Film. Sina si scroll si sina hizo, unaandika tu Odemba Film umemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Asante bro.
Hey, Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.